Serikali imeitisha mkutano na wadau wa uingizaji, usambazaji na watumiaji wa kemikali za kuchenjua madini ya dhahabu inayojulikana kama Sodium Cyanide ili kunusuru wachimbaji kufilisika kutokana na bei ya kemikali hiyo kupanda zaidi ya mara tatu. Dr. Biteko amesema hayo leo Jumatatu Desemba 5 mwaka 2022 alipokuwa akifungua kikao cha wadau wa uingizaji, usambazaji na watumiaji wa kemikali aina ya Sodium Cyanide.
Ni kwamba uchimbaji wa dhahabu unahusisha uchenjuaji wa dhahabu, na uchenjuaji wa dhahabu ili uweze kuchenjua unahitaji kemikali au madawa. Madawa yanayotumika kwenye uchenjuaji wa dhahabu yanaitwa cyanide. Sasa cyanide kwa siku za hivi karibuni imepanda bei sana na kuwafanya wachimbaji sasa wapate hasara wakati wanapochimba. Kwa mfano imetoka shilingi 400,000 kwenye dumu moja mpaka 1,200,000. Utaona ni kwamba imepanda zaidi ya mara tatu. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na sababu nyingine za kupanda kwa bidhaa hii, kuna sababu za ndani ambazo wafanyabiashara wenyewe wameamua kuzitumia kutengeneza bei ambayo si bei halisi ya soko. Na kwa hiyo tumeamua kuwaita wote ili tukubaliane, na naamini kwamba mkutano huu utatusaidia kuja na maelekezo mahususi kwa watu wote waliopewa leseni ya kununua madawa ya kuchenjua madini ili wayauze hayo makemikali kwa bei ambayo ni bei ya soko. Tunataka tushirikiane nao kwa pamoja, tuweke utaratibu na mwisho wa siku wachimbaji wetu wasipate hasara. Kwa sababu kinachotokea sasa hivi kwa bei inayouzwa, hakuna mfanyabiashara au mchimba madini atapata faida. Utapata hasara tu. Kwa sababu kama unanunua kwa 1,200,000 na bei ya dhahabu inashuka na kupanda, maana yake ni kwamba tutawaua wachimbaji wetu. Na kazi ya Wizara ya Madini ni kuwalea hawa wachimbaji ili waweze kupata faida, wachenjiwe kwa bei nafuu, wapate manufaa na serikali ipate kodi, lakini muhimu zaidi sekta iweze kukua ili uchangiaji wake ufike 10% kama tulivyowekewa lengo itakapofika mwaka 2025.
Sababu ya kupanda hiyo bei?
Sababu ni nyingi. Kuna sababu za nje kwamba wazalishaji wengine huko duniani wameshusha uzalishaji, lakini hiyo sababu haiwezi kuifikisha bei yake kufika 1,200,000 kwa dumu. Sababu ambazo ni za kawaida na kwa utafiti tulioufanya, wako wafanyabiashara wengine ambao wameamua makusudi kwa sababu cyanide imekuwa kidogo, wameamua kupandisha bei. Na kwa sababu tuliamua kuacha soko lenyewe liwe huru, lakini tunadhani ni muhimu sasa kutafuta utaratibu wa kudhibiti soko ili bei itakayokuwa inauzwa iwe bei halisi kuliko kutengeneza faida kubwa na kuwaua wachimbaji wetu. Kwa hiyo lakini kwa sababu mkutano unaendelea, sababu zote zitaainishwa kwenye mkutano huu na namna bora ya kupunguza makali haya tutayajadili kwenye mkutano huu, na mwishoni mchana wakati wa kufunga tutakuja na maazimio. Na nadhani kipindi hicho ni muhimu mkiwepo ili muweze kuona tumefikia wapi. Naam.
Na madhara yake kwa wachimbaji wa madini yamekuwa vipi?
Madhara ni kama nilivyoeleza.
Kama mmeshafanya tathmini?
Madhara nimeshaeleza ni kwamba hawawezi kupata faida. Yaani kwa mfano unazalisha, ulikuwa unanunua dumu moja kwa shilingi 400,000. Sasa kwa mbale ile ile au kwa mzigo ule ule una process kwa dumu moja kwa 1,200,000. Utaona kwamba faida ya uendeshaji, gharama za uendeshaji zinakuwa kubwa zaidi wakati bei ya kile unachozalisha ni ile ile au imeshuka kidogo. Kwa hiyo hawawezi kukua. Kwa vyovyote vile watafilisika. Na sisi tusingependa wafilisike.
Awali Mwananchi Digital ikawanasa wadau hao ikiwemo Injinia Chacha Wambura ambaye ni mkurugenzi wa Waja General Company anayebainisha jinsi ambavyo wafanyabiashara wanajipatia faida ya zaidi ya 150% kinyemela.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri lakini na ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali kwa kuliona jambo hili kwamba lina tija na kuamua kuitisha kikao hiki ambacho naamini kwamba mwisho wa kikao hiki tutapata mwelekeo mzima na tutapata solution ya jambo ambalo sasa hivi kwa kweli limekuwa ni changamoto. Mheshimiwa Waziri, pamoja na kushukuru, niseme angalau mawili ukiwa upo kabla hujaondoka. Ni kweli kwamba kwa niaba ya waagizaji kweli tumekuwa tukifanya kazi hii na tunaishukuru serikali kwa jinsi ambavyo ilitoa vibali vya kutosha. Tuko wengi ambao tunaagiza na tumekuwa kuna competition sokoni, Kwa hiyo bei zimekuwa zikijiregulate wakati mwingine zenyewe kwa sababu nataka kuuza. Kwa hiyo ukiuza bei kubwa sana, wakati mwingine utajikuta kwamba hauuzi. Kwa hiyo inabidi ushushe ili mwisho wa siku uweze kuuza. Mheshimiwa Waziri, pamoja na serikali kutupa watu wengi vibali na tukaweza kuwa tuna import hii sodium cyanide na chemicals zingine, katikati hapa kidogo kumetokea na changamoto ambazo zimesababishwa na hali ya dunia, ambazo saa nyingine kama ulivyosema kwenye hotuba yako kwamba kuna zingine ambazo sio control ya nchi yetu ya Tanzania, ni ziko kidunia. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri, kuna changamoto ambayo imesababishwa na vita vya Ukraine na Russia ambayo imepelekea ile mambo ya power kidogo kupanda, na ilivyopanda ikapelekea baadhi ya viwanda kushindwa kuzalisha kwa capacity ile ambayo ilikuwa inazalisha mwanzoni, na kitendo hicho kikapelekea sasa cyanide kupungua duniani. Kwa mfano China, kuna viwanda ambavyo vimepunguza kabisa kwa sababu ya raw material pia imepanda, lakini power imepanda. Kwa hiyo kuna viwanda ambavyo vimeshindwa kabisa kuzalisha, lakini kuna vingine ambavyo vimepunguza, vinazalisha 50%, 80% vingine, lakini vingine mpaka 20%. Na kwa mazingira kama hayo kule duniani kuna nchi zingine za wetu zetu huko za magharibi zinanunua cyanide kwa bei kubwa sana. Sasa viwanda kabla hata havijapandisha cyanide vimefika sehemu vinaona kwamba ni heri viuze Afrika Magharibi kuliko kuuza Afrika kwa sababu kule kuna bei kubwa kidogo. Kwa hiyo kunajikuta kwamba kuna ongezeko la cyanide ukichukulia mwaka jana na mwaka huu Januari mpaka mwezi wa 7 wa 6 kurudi nyuma, almost cyanide imepanda kuanzia kwa dola 200 kulingana na viwanda mpaka dola 500 na vingine mpaka dola 800 kwa tani. Kwa hiyo hii ikapelekea kama jambo la kwanza ambalo limetupa changamoto hasa waagizaji na kupelekea bei kupanda kwa kiasi. Mheshimiwa Waziri na wadau, hii imepelekea kupatikana upungufu. China pia wakaingia kwenye lockdown hivi karibuni. Kwa hiyo mizigo ya cyanide ikawa inachelewa kutoka kule. Na kuna baadhi ya kampuni inapofika mwisho wa mwaka zile contract ambazo watu wameweka za mwaka unakuta zina expire. Kwa hiyo unaanza kusaini contract upya. Kwa hiyo ile contract zikichelewa kidogo unakuta kwamba anashindwa kuagiza kwa wakati. Kwa akishindwa kuagiza kwa wakati inaenda kupelekea upungufu mkubwa wa sodium cyanide ambayo imetokea kwa sasa hivi hapa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kwa mwezi wa 9 uagizaji ulipungua sana wa sodium cyanide, na mwezi wa 10 na hata mwezi wa 11 huu ambao umepelekea kwa kweli kwa kiwango kikubwa sana kupata upungufu mkubwa wa cyanide hapa Tanzania. Na upungufu huu umepelekea bei kushuti. Mimi ni declare kwa sisi tunaouza cyanide, bei haijapanda kihivyo ya kuuza milioni 20 kwa tani, haijapanda. Ila kwa sababu product haipo, basi sinayo mimi tu, na si lazima ununue. Mheshimiwa Waziri, imejikuta sasa kwamba tumetumia loophole hiyo sisi wa supplier kuhakikisha kwamba tunapata faida ya kutosha. Mheshimiwa Waziri, ni kwamba mfanyabiashara akiwa anafanya biashara anaangalia opportunity na anaangalia kwamba apate faida, ingawaje faida nyingine kidogo inakuwa ni ya kutosha. Sasa hivi ambaye akibahatisha akawa na container moja anapata faida ya kutosha. Naamini kwamba kwa cyanide ilipopanda kule na gharama zote bado kwa kweli haijafika kuuzwa hata 800,000 kwa dumu, hata 700,000 bado haijafika kuuzwa. Kwa hiyo kwa kikao hiki naamini kwamba baada ya kikao hiki tutakaa up na bei ambayo tunaweza kusema jamani, tuuze angalau tusizidi hapa, tupate faida, lakini kweli sekta ya madini tuilinde, ili mwisho wa siku itusaidie kuendelea kuwepo, Ili tuendelee kuuza. Kuna siku moja mimi niliwahi kutafakari, Mheshimiwa Waziri, nikasema okay, hivi leo nikiacha kuuza cyanide Waja itaendelea? Nikajikuta kwamba kuna maswali mengi sana kwamba hivi nitapata alternative ipi ya Waja kuendelea, kwa sababu tayari una wafanyakazi, kale ka faida kanakopatikana Waja kanasaidia kuiendesha Waja na sehemu zingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kikao hiki ni muhimu sana na kiukweli kitatusaidia sana. Lakini niseme moja, ninayo projection kwa watumiaji wa cyanide. Naamini kabisa tutaendelea kupata shida kwa mwezi huu wa 12. Tutapata cyanide itaanza kuingia, lakini si kwa wingi. Lakini tunavyoenda Januari, tuenda Februari, cyanide itakuwa tena sio shida. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba waagizaji wengi kufikia Januari tarehe 15 cyanide itakuwa imeanza kuwa nyingi kwa Tanzania hapa, kwa sababu tayari watu wameendelea kuagiza na taratibu zimeanza kukaa vizuri, na tunaamini kabisa tunaenda kurudi kwenye utaratibu wa kawaida. Lakini kwa kweli wauzaji wenzangu, tuangalie 1,200,000 kwa dumu moja, yaani unapata faida 150%. 150%, that is too much. Ili tuwailinde hawa watu wawepo. Hebu fikiria watu wanatembeza makapi ya 0.8, ya 0.6 wanarudia, alafu unampiga tani moja milioni 24. Obvious, kazi mumtoe barabarani. Akitoka barabarani kesho haji kutununulia kutuungisha tena. Kasoko katakuwa kadogo, akisha kuwa kadogo tutashusha bei, alafu tukishashusha bei itakuwa hakuna tunachokipata, tunatengeneza hasara, alafu mwisho wa siku yatakuwa mambo mabaya. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kwa kikao hiki, niwashukuru serikali kwa kikao hiki, lakini wadau niwashukuru kwa kuja. Tuwe very positive na kikao hiki na tu focus kutaka kufanikiwa, na naamini kwamba kila mtu akiwa na wazo hilo kichwani mwake, at the end of the day tutaenda vizuri. Wachimbaji ni ndugu zetu, hata mimi pia ni mchimbaji. Mimi kwangu nimewaambia Mheshimiwa Waziri, kuna sehemu tunatembeza, nimewaambia naomba tu msimamishe kununua cyanide kwanza, alafu stopuni tuingie kosti tu ya kulipa wafanyakazi, alafu baada ya hapo kwenda Desemba mwishoni, Januari, Februari, nani Januari mwanzoni hapo itakuwa cyanide imeanza kuingia na bei zimekuwa reasonable, tunaweza tukanunua.
Kwa jina naitwa Lista Festo Balegele, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wachimba Madini Tanzania, kwa kifupi FEMATA. Kimsingi kama tunavyofahamu kwenye takwimu sahihi tulizokuwa nazo, uchimbaji wetu wa madini kwa sasa mchangiaji mkubwa wa mapato yanayotokana na madini ni madini ya dhahabu. Na katika uzalishaji wa madini ya dhahabu tuna kemikali ya muhimu sana inaitwa cyanide ili kuweza kupata dhahabu kwa kiwango cha juu, lakini vile vile kama mbadala wa kemikali ambayo imekuwa hatarishi kwa madini, kwa afya za jamii na wachimbaji kwa ujumla ya zebaki. Sasa toka mwanzo wa mwaka huu kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa kemikali hiyo ya cyanide kwa sababu mbalimbali zinazosemwa na waagizaji. Lakini changamoto kubwa ambayo imekuwa inatuathiri sisi wachimbaji madini moja kwa moja na wazalishaji wa madini ya dhahabu ni kupanda kwa bei ya cyanide, ambapo kwa sasa bei imefikia 1,400,000. Kuna maeneo 1,200,000, maeneo mengine 1,400,000. Kwa hiyo ipo kati ya 1,200,000 mpaka 1,400,000 kwa dumu la lita 20. Wakati bei ya dhahabu imekuwa ikipungua kutoka dola 1800 kwenda dola 1700 kwa wakia kwa sasa, ila bei ya cyanide imekuwa ikipanda juu, na hii inapelekea sasa wachimbaji wadogo wanaenda kufilisika.
Nafikiri serikali kwa kuwa yeye ni msimamizi wa maeneo yote kwa wachimbaji wadogo na vile vile kwa wafanyabiashara wanaoagiza kemikali hii, imeona kuna umuhimu sasa tukae tukutane tuweze kujadiliana ili kemikali hii iweze kupatikana kwa uhakika, lakini vile vile kwa bei iliyokuwa rafiki. Na sisi kama wachimbaji wadogo tunapenda tuwakumbushe wasambazaji wa kemikali hiyo ambao wengi ni wazawa wa hapa nchini wakishirikiana pia na kutoka nje, kwamba kwenye mapato ya serikali tunavyoambiwa asilimia zaidi ya 40 na kitu ni foreign reserve. Asilimia 90 ya hizo fedha zinazalishwa na dhahabu. Tunaposema kwamba export, dhahabu inachangia asilimia 50, madini yanachangia asilimia 50 kwenye export. Asilimia 90 ya hiyo 50% ya export yote inazalishwa na dhahabu. Kwa nini ninasema hii? Ni kwamba unapopandisha bei ya cyanide, kwanza unajaribu kucheza na uchumi wa nchi, kwa sababu unajaribu kucheza na mapato ya nchi. Mapato yanaenda kusaidia sekta, I mean, nchi kwa ujumla na serikali kwa ujumla, lakini vile vile unajaribu kuua sekta ambayo serikali, jamii na wachimbaji imekuwa ikipigania muda mrefu ya uchimbaji mpaka kufikisha hapa ilipo. Na sisi tunaamini bei ya cyanide kutoka huko inapozalishwa mpaka kufika hapa kwa kweli ni nusu, ni chini ya nusu ya bei wanayouza sasa, kwa maana pamoja na faida yao haiwezi kuzidi 400,000 mpaka 500,000, pamoja na faida yao wakiweka, na ni faida nzuri na soko lipo, na tunafahamu vile vile hata wao wanatuhitaji kwa sababu kwa sasa kwa takwimu tulizokuwa nazo cyanide kwa matumizi makubwa imekuwa inatumika kwenye uzalishaji tu wa dhahabu. Asante. Bei ya cyanide imeanza kupanda toka mwezi wa tatu, lakini huko nyuma kulikuwa kuna sintofahamu baada ya vita ya Ukraine na Urusi, lakini baadaye ikastabilize na viwanda vile ambavyo kwa namna moja au nyingine vilikuwa vizalishi vikaanza kuzalisha, na hata zile nchi ambazo zinazalisha hiyo kemikali ya cyanide ambapo kulikuwa kuna zuio kutokana na gonjwa au jangwa la corona, waliruhusu tena uzalishaji uliendelea na ukastabilize vizuri. Tunachokiona hapa sasa ni kwa sababu mahitaji ya cyanide ni makubwa, na hasa baada ya kuwa serikali yetu imeingia mkataba wa Minamata ambapo unapelekea ukomo wa matumizi ya zebaki. Kwa hiyo cyanide mpaka sasa ndio imebaki ndio kemikali pekee mbadala. Sasa waagizaji kwa sababu wanajua ni lazima itahitajika na wao ndio waliokuwa nayo, wameamua kutafuta faida kubwa, kwa Kiingereza wanasema super profit, ili mradi tu wauze, na wanajua watauza kwa sababu dhahabu lazima izalishwe. Wachimbaji wana mikataba ya kibenki, wachimbaji wana mikataba kwa wanunuzi, lakini ndio shughuli ambayo sisi tumejikita moja kwa moja, hatuwezi kuiacha. Kwa hiyo tunaamini ni wakati mwafaka sasa kwa serikali kuweza kuingia na kudhibiti na kuregulate eneo hili la usambazaji wa kemikali ili tuweze kupata bei rafiki kutokana na bei halisi na gharama halisi za uchimbaji.
Asante. Kwa majina naitwa Paulo Maliganya kutoka kanda ya Ziwa, niko Geita. Changamoto tunayoipata saizi ni kupanda kwa bei ya cyanide ambayo inatupa kazi kwa wachimbaji. Cyanide tulikuwa tunanunua kwa bei elekezi ambayo tulikuwa tunaijua tuliyoizoea ni 400,000, ikapanda ikafika 420,000, lakini ghafla imepanda, imetoka kwenye 420,000 imeingia kwenye 800,000, mpaka saa hizi bei haieleweki. Mtu unaweza ukamuuliza dawa akasema jinsi anavyotaka yeye, maadamu apate maslahi kwa ajili ya muuzaji. Tunanunua mpaka saa hizi, mara ya mwisho nimenunua jana nikachukulia kwa bei ya 1,100,000 dumu moja, kitu ambacho kinampa hasara mchimbaji, ananunulia bei kubwa, dhahabu na yenyewe iko chini, imeshuka. Kwa hiyo ukifuatilia Mchimbaji hapati faida. Kwa hali ya kikao cha leo, tukisummarize vizuri, tunaweza tukapata answerable ya mchimbaji kupata haki yake, ili mradi aweze kuzalisha na kulipa mapato ya serikali.
Hii cyanide ni mbadala wa mercury ama zebaki ambayo ilikuwa ikiathiri sana.
Cyanide ni mbadala ya mercury kwa ajili ya kuchenjua kupitia plant.
Sawa, pengine sasa kwa sababu ni mbadala na tunajua madhara ya mercury kwa wachimbaji na wale wanaofanya shughuli kwenye hii mitambo ya kuchenjulia. Muone sasa hivi kwamba hizi kupanda kwa hizi gharama kunaweza kusababisha pengine wachimbaji wakarudi kule kwenye mercury na kurejesha na kusababisha madhara tena kwa wachimbaji.
Hii inahatarisha sana kwa sababu kule tulikoanza kutoka tumebidi turudi kwa kasi kwa sababu ya kupanda cyanide. Kwa sababu imepanda, watu waweze wakaitumia kuinunua, inabidi waendelee kusaga mpaka itakapopatikana. Kwa hiyo tayari tunaingia hasara tena ya kuumiza watu kwa madhara ya mercury. Jina langu naitwa Paulo Maliganya kutoka Geita.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.